Wazazi wengi hujiuliza, je, ni kosa kumwekea mtoto mipaka? Je, nikimwekea mtoto wangu mipaka, nitakuwa nimevunja uhuru wake? Au je, nikimwekea mtoto wangu mipaka, nitakuwa nimemharibia maendeleo yake? Karibu kwenye Moyo wa Malezi, ambapo leo tunaenda kuzungumzia jinsi ya kuweka mipaka kwa mtoto bila kumvunjia uhuru wake na bila kumwathiri kisaikolojia. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kwa ajili ya mtoto wako. Unaweza ukatupigia au ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza tunasema kwamba elewa maana ya uhuru wa mtoto. Uhuru si kuruhusu mtoto afanye chochote anachokitaka, hapana. Uhuru ni kumfanya mtoto afanye mambo ambayo yako ndani ya uwezo wake, ambayo tayari anakuwa amepangiwa na mzazi, lakini kwa kufuata utaratibu. Mzazi unaweza ukamfanya mtoto wako akawa huru, labda kwa mfano, nitoe mfano, unachukua nguo, unaweka nguo kama labda nguo 3 au 4. Unampa mtoto machaguo ya zile nguo, anaweza akachagua mwenyewe katika zile nguo avae. Si kwamba amue yeye mwenyewe tu labda anavaa sketi imechanwa au anavaa suruali na maviraka viraka imechanwa au yani, hapana. Mtoto anatakiwa awe na uhuru, lakini uhuru ambao uko ndani ya mipaka. Kwa hiyo mzazi unatakiwa utambue hayo. Mtoto asiwe na uhuru ambao unapitiliza kiasi, ambao anaweza akajifanyia mambo yeye kama yeye. Hapo mwisho wa siku utakuwa haujamsaidia mtoto, ila atakuwa anaenda kutumbukia. Atafanya mambo ambayo baadaye anapokuwa mtu mzima anakuwa hana mipaka, hawezi kujizuia. Hoja ya pili nasema kwamba weka mipaka kwa lugha chanya. Badala ya kusema usifanye hivi, unaweza ukamwambia unaweza ukafanya kitu fulani hivi. Au unakuta wakati mwingine mtoto anazungumza kwa sauti, anapiga makelele, badala ya kumwambia nyamaza, acha kelele, unaweza ukamwambia unaweza ukazungumza taratibu. Kwa hiyo unamsaidia mtoto wako. Unamsaidia mtoto wako kumuonesha kwamba anatakiwa awe na mipaka. Lakini katika ile mipaka ambayo unamsaidia mtoto wako kwa kumuonyesha, unakuwa unatumia lugha chanya. Unakuwa unatumia lugha ambazo ni tulivu, lugha ambazo zina upendo, lugha ambazo zina maelekezo, sio lugha ambazo zina amri na sheria. Kwa hiyo unaweza ukamfundisha mtoto wako akawa na mipaka, lakini ukahakikisha wewe mzazi katika kumfundisha kule unatumia lugha chanya. Lugha hizo zitamsaidia sana mtoto wako kuweza kuwa na uhuru binafsi, lakini ambao unakuwa una mipaka. Hoja ya tatu, kuwa mdhibiti. Mipaka inaleta usalama. Mara nyingi unatakiwa uwe na utaratibu ambao umeweka, kwa mfano pale nyumbani, kama umepanga utaratibu kwamba inatakiwa saa 2 watoto wote walale, saa 1:30 chakula cha jioni kiwe mezani, watoto wale na wakalale. Kwa hiyo ukiwa umeweka ule utaratibu hivyo na ukaudhibiti, inasaidia. Usitoe amri au sheria kulingana na uchovu, labda wewe umechoka au una stress, unakuja unaanza kuweka sheria mpya pale. Hapo unakuwa unavuruga, hapo unakuwa hautengenezi, maana yake unakuwa unaharibu. Kwa hiyo mipaka ukidhibiti wewe mwenyewe inasaidia sana watoto kuelewa kabisa. Anakuwa anajua huu ni muda wa kula, huu ni muda wa kulala, huu ni muda wa kucheza. Na anajua kabisa kama ni mwanafunzi ametoka shuleni, akifika nyumbani anajua anafika nyumbani anasaidia shughuli za pale nyumbani, baadaye anapumzika kidogo, atapata chakula au ataoga, atalala, atapumzika. Kwa hiyo unakuwa unadhibiti, unaweka mipaka ambayo ina udhibiti. Mtoto anafuata tu na inakuwa ni kanuni na inakuwa ni taratibu ambazo watoto wanajua kabisa kwamba kuna A, B, C, D. Lakini bila kuweka hivyo, mtoto anakuta haelewi kitu. Wewe utakuja usema, nani amekwambia sasa hivi uoge? Sasa hivi ilikuwa inatakiwa uende ukale. Kwa nini wewe umeenda kuoga? Kwa nini wewe unalala sasa hivi badala ya hapo kunakuwa hakuna utaratibu. Kwa hiyo utajikuta unadhibiti au unaweka mipaka wakati haujaweka utaratibu. Hoja namba 4, mpe mtoto nafasi ya kuchagua ndani ya mipaka. Mtoto ana nafasi ya kuchagua lakini asivunje utaratibu. Badala ya kumwambia kaa usome, unampangia tu vizuri kwamba ikifika saa 2, saa 2:30 unatakiwa ukae na ujisomee, alafu saa 3 utafanya jambo fulani.
Au wewe ulikuwa unaonaje? Ah, mimi mama au mimi baba ninapenda ikifika saa 1 ndio nijisomee, alafu saa 1:30 pale nitasoma nusu saa, saa 1:30 nataka niangalie TV kidogo, saa 2 ndio nilale. Aha, sawa. Kwa hiyo unaweka huo utaratibu, mtoto anakuwa anajua kabisa hawezi kuvunja huo utaratibu ambao umeuweka. Mshirikishe, lakini katika kumshirikisha achague, mpe machaguo. Unaweza ukampa machaguo matatu au manne na akachagua pale, lakini machaguo yale ambayo anachagua mtoto ni machaguo ambayo pia hayavunji utaratibu ambao mzazi umeuweka. Na utaratibu unaouweka mzazi unakubaliana na mtoto kwa njia nzuri tu, na mtoto anafata vizuri. Hoja ya tano, msikilize mtoto. Heshima huanza kwa kusikilizwa, na mtoto anayesikilizwa huwa anajenga uaminifu na si uasi. Mtoto akija ana hoja yake, msikilize, msikilize vizuri, mweke pale karibu, mwambie mtoto wangu kaa hapa, ulikuwa unasemaje binti yangu mzuri, ulikuwa unasemaje kijana wangu? Oh baba, kuna moja mbili tatu nini, anakuelezea. Msikilize alafu mshauri. Mtoto aliyezoea kusikilizwa na anatambua kwamba wazazi wanamsikiliza ni mtoto ambaye atakakuja kukua baadaye, anakuwa mzazi au anakuwa mwanajamii ambaye yeye pia anawasikiliza watu wengine. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, wewe ni shahidi. Kuna watu hawajui kabisa kuwasikiliza watu wengine. Unakuta hata katika maongezi mnakuwa mnazungumza, yeye unakuta yule mtu anataka azungumze yeye tu. Yaani akianza kuzungumza anazungumza, hata kama unazungumza anakukatiza, anazungumza yeye, anazungumza yeye. Ukija kufuatilia, huyo ni mtoto ambaye alilelewa akiwa hasikilizwi. Kwa hiyo ile skill ya kusikiliza wenzie hana. Yaani hauwezi kuwasikiliza wenzake kwa sababu hata yeye hakusikilizwa. Kwa hiyo jenga utaratibu wa kumsikiliza mtoto, hapo utakuwa umemsaidia mtoto kuweka mipaka mizuri. Unamsikiliza na unamshauri. Kumwekea mtoto mipaka si kumfungia, bali ni kumweka katika uzio ambao ni wa usalama. Uzio ambao mtoto anaweza akacheza ndani yake huku akiwa na heshima, akiwa na nidhamu, akiwa na mwelekeo thabiti. Huu ndio moyo wa malezi ambao tunaweza tukapanda kwa watoto wetu, na mwisho wa siku tukavuna nidhamu, tukavuna heshima na tukavuna upendo. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, wala usiache kushare video hii kwa wazazi wengine ili waweze kupata nao kitu kizuri ambacho wewe umejifunza. Like, comment. Tunapenda sana tunapopata maoni yako mtazamaji wetu, ili na sisi tunaona ni kwa namna gani umeweza kujifunza kupitia Moyo wa Malezi. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Karibu sana tuwalee watoto kwa moyo wa upendo, kwa sababu Moyo wa Malezi ni mahali ambapo watoto wanapata upendo, wanapata hekima na wanapata maarifa ya hali ya juu. Asante kwa kuwa mmoja wa familia yetu. Karibu tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante na Mungu akubariki.